Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, nikukumbushe kwa yule ambaye ndo mara ya kwanza kupitia YouTube yetu, asisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video ili kujihakikishia kupata update zote za michezo ambazo tutakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, tukiangazia katika anga la michezo ni kwamba kama tunavyojua Young Africans walipata ushindi mnono, ushindi mkubwa dhidi ya wapinzani wao, nazungumzia Azam FC, ambapo yalitarajiwa makubwa au yalikadiriwa makubwa au yalihisiwa makubwa au yalitabiriwa makubwa kuhusiana na mchezo huo, huku wengine wakidai ya kwamba huenda Yanga akapata challenge mpya kutoka kwa Azam kwa namna Azam wamefanya sajili mpya. Kwa hiyo kwa namna ukubwa ambao usajili ambazo zimefanyika na Azam huenda zikaipa ugumu Young Africans kufurukuta dhidi yao, lakini kitu ambacho kilitokea ni tofauti ya kile ambacho kilitarajiwa au kilitabiriwa, kwamba Young Africans waliweza kupata ushindi mnono wa goli nyingi, goli 4-1. Si kitu ambacho unaweza kukibeza hususani kwa Young Africans dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo hivyo basi tunaweza kusema kwamba ni ushindi ambao kwa Young Africans umedhihirisha namna Young Africans ilivyokuwa giant dhidi ya Azam FC. Lakini kingine ambacho kilikuwa cha namna yake au kilileta taswira ya namna yake ni kuhusiana na goli ambalo lilifungwa na mchezaji ambaye alishawahi kukicheza katika klabu ya Young Africans, namzungumzia Feisal Salum, ambapo alionyesha namna ya ushangiliaji ni kama kuwadhihaki Young Africans ambao ni waajiri wake wa zamani, na kupelekea kwamba kukelekwa na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kusema kwamba si kitu kizuri au si ushangiliaji mzuri ambao aliushangilia. Ingetakiwa ashangilie ushangiliaji ambao si ule wa kudhihaki au wa kuleta lugha ambayo itatafsiriwa vibaya dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo mashabiki miongoni mwao walikerwa na kile ambacho kilionyeshwa na Feisal Salum, lakini kupitia mahojiano ambayo alishafanya baada ya mechi kutamatika, Feisal Salum aliulizwa kwamba ni kwa namna gani aliweza kushangilia vile, alikuwa na maana gani, kwa sababu mashabiki miongoni mwao wamekerwa na kitendo cha ushangiliaji ule kiasi kwamba kama ulikuwa unaleta taswira ambayo ya kuwadhihaki Young Africans. Kwa hiyo mashabiki walichukizwa na hicho ambacho alikifanya Feisal Salum, lakini Feisal Salum alisema kwamba anashangaa kwa nini mashabiki wanakasirika namna anavyoshangilia, kwa sababu kila mchezaji anapofunga lazima afurahi kwa kile ambacho amekifanikishia timu yake, kuhakikisha kwamba si kwamba umefunga halafu unakuwa mtu ambao huna furaha, kwa sababu ushindi ni furaha. Kwa hiyo kama kafunga basi si kitu ambacho ni kibaya, ni kitu ambacho ni kizuri kwa kila mchezaji, na kuona kwamba anahitaji kufurahi kwa sababu amefanya jitihada kuhakikisha kwamba anaisaidia timu yake. Kwa hiyo kwake yeye pia alihoji kwamba kitu ambacho kimemfurahisha zaidi ni kuwafunga Young Africans licha ya kukosa ushindi dhidi ya Young Africans, lakini kwa upande wake amesema kwake ni furaha kuwafunga Young Africans zaidi ya goli 3 tuseme, yani toka atoke Young Africans magoli ambayo amewafunga Yanga baada ya kukutana na Young Africans magoli 3. Kwa hiyo kwake yeye ni ukubwa sana, kwa sababu endapo angekuwa hajawafunga Young Africans huenda